Hello, karibu sana. Hapa ni mkoa wa Singida na hayo ndio yale miongoni mwa mawe ambayo yanaonyesha eneo la katikati kuelekea maeneo ya kanda ya Ziwa. Mchezaji akitolewa kule ndani vyumbani na match commissioner Somoi Ngitu tayari kabisa kwa ajili ya kuanza kipute. Mchezo nambari 39 wa kusaka alama tatu. Kumbuka kwamba ni timu mbili ambazo zina matokeo unayoweza kusema karibu yanataka kulingana. Dodoma Jiji akipoteza michezo miwili akienda sare mara mbili, huyo ni Saido Ntibazonkiza. Lakini Geita Gold kwa upande wao wenyewe wamecheza michezo minne hawajashinda, wamekwenda sare tatu wakipoteza mchezo mmoja. Lakini leo ni hesabu tofauti kabisa. Katika michezo yao minne Geita Gold yote wameruhusu nyavu zao kutikiswa, wakifungwa 3-0 na Geita wakienda sare ya 1-1 dhidi ya Azam FC, na mchezo wao wa mwisho dhidi ya Singida Big Stars, nayo ngoma ilikuwa ni 1-1. Waamuzi wa mchezo wa leo chini ya Emmanuel Mwandembwa, mwalimu huyo. Hilo ni bench la Dodoma Jiji, wachezaji wakiendelea kuwapa shime wenzao, miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wanaunda safu ya ushambuliaji kwa upande wa timu ya Dodoma Jiji. Geita Gold, Sebu Sebu Samson anaendelea kuaminiwa golini. Sud Juma Irambo na huyo bado anapiga tafakari, hajajua bado ushindi Geita Gold. Matokeo hayo ambayo si mazuri, hata msimu uliopita waliyapitia hivyo hivyo, katika michezo mitano walikuwa na alama mbili. Kwa moja ndani kule pembeni sasa Kadikilo anaingiza ndani, Jalo kwa gonga kichwa peka na kona ya kwanza hiyo. Ukuta leo anatengeza yeye na Abdallah Haji Shaibu Ninja. Uliingizwa mpira mmoja hivi, akasema acha kwanza niokoe jahazi, akaugonga kichwa kaenda nje. Mmoja wa wachezaji ambao wanapenda sana kupiga mitungi, George Amani Wawa, analalamika. Fred Felix Minzi wasema ilikuwa ni mpira tu wa kuweka ndani tu, mwaga ya maji tu. Saido Ntibazonkiza bado katikati ya watu wawili, nazuiliwa munda ile. Kesi Ramadhani Hassan ilicheza mpira. Emmanuel Mwandembo ambaye hujacheza mpira shekhe. Eneo zuri sana kwa wapigaji wazuri. Angalia namna ambavyo alikuwa akipita Saido Ntibazonkiza. Alimtambuka Henrik Vitalis Nkosi pamoja na Jimmy Shoji Mwaisondola. Alipiga foul ambayo Aaron Ali Kalambo aliona nyota tu. Leo itakuwaje? Weka tena, hii inakuwa kubwa. Pia utarushwa kuelekezwa lango la Dodoma Jiji. Bado hajaelewa nini cha kufanya. Bado mali anayo. Ramadhani Selemani Chombo cheza na Saido Ntibazonkiza. Haya, watu wanapimana umri pale, cheza mpira babatiza kule, anakataa Shaibu. Mwamuzi anasema ni goal kick. Saido Ntibazonkiza haelewi. Walishacheza pamoja yeye na Shaibu Ninja. Ninja kaenda kalala Yombo pamoja na Jonathan Nahimana. Madhambi anatendeka. Haya, Christian Agbezigi anaingiza pira moja ndani, kwa kichwa! Inawekwa kambani na Collins Opare. Goli lake la kwanza tangu ametua Dodoma Jiji. Iliwekwa moja nzuri sana, unaweza ukasema connection ya maana kutoka kwa wachezaji wa zamani wa Biashara United. Christian Zigah ndiye ambaye alianzisha shughuli. Collins Opare akaigonga ndoo ile, mambo yakajaa kimiani. Dakika 29 hiyo kwa upande wa Dodoma Jiji. Uliingizwa mpira mmoja, Sebu Sebu Samson akatoka tu bila taarifa yoyote, akapishana na gari la mshahara, ngoma ikaenda kimiani 1-0. Angalia namna ambavyo walifanya utulivu wa hali ya maana kabisa. Opare Collins akagonga ile ndoo ikaenda kimiani barabara. Opare weka Vitali Sinkosi kule, anamwaga ndani kule, Motelema! Hey, hey. What a miss! Na ratiba ziweze kuvurugwa. Wewe ambao ulipaswa ucheze muda mwingine unarejeshwa mapema zaidi. Angalia namna ambavyo Vitali Sinkosi aliiweka ndani, Mwatelema kaenda akaweka akitafuta goli la pili kwa upande wa timu yake na yeye mwenyewe pia katika msimu, lakini ngoma ikawa ngumu.
Sebusebu alinyosha mbavu zile. Yahya Selemani Mbegu naitambaliza uzuri kumtafuta Saido Ntibazonkiza, antibiotic inaingizwa ndani kule, cheza uzuri kweli kweli. Alikuwa anataka kufanya jambo hapa, iliingizwa moja ndani uzuri kweli kweli, akaingiza mguu, hesabu zake zikakataa. Selemani Ibrahim bin Omar, control maridadi, ingiza ndani maji yale kwenda gonga kichwa kule mzima mzima. Saido Ntibazonkiza mpira kwenda nje, bado hajaondoka, anaondoa Justin Omar Bilali. Chombo Mwatelema Omar bin Hassan bado anakokota, weka pembeni kwa Mr. Collins Opare anaondoka, weka pigwa daruga lile, kadi inatoka hapo. Naam, kadi ya njano ya pili kwenye mchezo, sio Osmani Kazi, sio kachanganya mambo. Miongoni mwa maeneo ambayo yaliwanufaisha Dodoma Jiji kwa goli la kwanza. Itakuwaje safari hii? Ziga tena safari anatambaliza haya, Salmini Idioza nje, alitengewa nzuri kweli kweli. Kwa hiyo amekosekana kwenye mchezo huu wa leo. Angalia miongoni mwa vitu vile vitamu vitamu vile kama anapiga Kevin Yondan Cotton Juice. Chombo auzeeki baba. Vitu moja ya vitu ambavyo vile vinaleta starehe ama raha kwenye football ni hivi. Lazima uvione vitu vya namna hii. Gonga kisigino muru kweli kweli. Kuonyesha tu kwamba mambo yalikuwa ni burudani, au kuchezwa tu mpira ule papatu papatu. Dakika 45 za kwanza, mchezo nambari 39 wa NBC Premier League unakamilika katika uwanja wa Liti hapa Singida. Naam, ndivyo ambao unarejea tena. Filimbi ya Emmanuel Mwandembwa inatukaribisha kumalizia dakika 45 za lala salama ama lala kwa buriani, kama mambo ikuendea ovyo, pasi na shaka ina yoyote. Bakari Rashid Hussein kazi inaingizwa mpira moja ndani kule, George Enoch Mpole, Saido Ntibazonkiza. Haya, anaondoka za Selemani Ibrahim Ntibazonkiza tena mwekea Selemani Ibrahim, anatokea mlinda mlango Aaron Ali Kalambo, shoka shoka. Alipitishwa moja wa mtu nzuri tu, alikwenda akamgonga wakati anaenda chini. Selemani Ibrahim Omar alijitoa mhanga kwenda mzima mzima. Aaron Ali Kalambo. Michezo ambayo yote ilikwenda 0-0 ya juu ili kuwashinikiza wenzao Dodoma Jiji kufanya makosa. Ingiza tena ndani kwa haya, Chikola anaingiza ndani, akamata mlinda mlango Aaron Ali Kalambo, shoka shoka, na anafoka kwa ghadhabu kwamba nini mnafanya. Christian Agbes Ziga anaambia umefanya madhambi, nahodha Cotton Juice. Wameshaanza haya, ingizwa ndani huku Mwatelema ndani ya 18 atafanya nini? Anapiga tena cross kubwa. Offen Francis Chikola anapunguza wa kwanza, wa pili. Haya, Chikola anaweka pembeni huku, cheza uzuri kweli kweli, lakini sasa madhambi alishatendeka wakati Offen Francis Chikola akiwapangusa wachezaji wa Dodoma Jiji mmoja baada ya mwingine. Pole unababatiza ukuta. Tibazoki za haya, Offen Francis Chikola pembezoni huku, ingiza mpira moja ndani kule. Ho! Madhambi yametendeka. Selemani Ibrahim Omar Bilali iliingizwa mpira mmoja ndani, alikosa ule mpira akaenda kufanya madhambi. Moja mpira wa maana sana sana ambao umeingizwa na Offen Francis Chikola. Mabadiliko yanafanyika, anaingia Masota Eric Vitali Sinkosi. Haya, mwamuzi anasema twende. Geoffrey Manyasi anaambia ulicheza tu kawaida, kibendera kipo juu.
Kwenda akakutana nayo ile kidogo kutoka kwa Geoffrey Balugu Manyasi. Henrik Vitalis Nkosi akaenda chini. Huyo anasaidiwa licha kwamba wao ndio wapo nyuma. Saido Ntibazonkiza anaitafuta box, anaingia ndani ya 18. Gongo le mpira ameushika kabla hujatoka, wakati anauweka tu ule mpira mkononi, alikuwa anaingia anatambuka. Naam, aliushika kabla hujatoka, na ni bahati yake tu, vinginevyo ilibidi yale zawadi ya kadi ya njano. Anaukamata ye mwenyewe akiwa ndani na mpira ulikuwa bado ndani. Agongwa tena na Kagoma kumtafuta Geoffrey Balugu Manyasi. Haya, pembeni kule Chikola Offen Francis ndani ya 18 atafanya nini? Bado hajaamua la kufanya. Ehe, anataka kumaliza kijiji chote. Haya, inazuiliwa. Kimeshafika. Naam, hawa ni baadhi ya wachezaji wa Dodoma Jiji na baadhi ya wale watu ambao wapo. Ingiza kona moja ndani kule, bado Enoch George Mpole na ugonga akiwa unakwenda nje. Imechukuliwa na Karie. Niwekwa pale kwenda nje. Yeye ndio ukisikia la haula wala quwata ndo kama hiyo. Angalia namna ambavyo aligeuka Geoffrey Barugu Manyasi akaachia kigongo kile kikaenda nje. Miraji Athumani bin Madenge anaingia. Saido Ntibazonkiza anaingia ufunguni kule. Salmini Dioza anapiga kwanja sasa. Justin Omali Bilali wapo nyuma ya mpira wachezaji wawili. Haya, anatengewa Offen Chikola nje. Almanusura Shekhe nipigwa bunduki. Paul Peter Kasunda. Kadi ya njano nyingine imetoka kwa mlinda lango George Amani. Wao wanaingiza tena ndani na kataa kule. Wana dakika 4 bado za kutafuta goli la kusawazisha. Ingiza mpira moja ndani kwa ugonga mpira kazi, lakini anaambiwa tayari George Enoch Mpole. Selemani Mbegu natoka pembeni kwa George Enoch Mpole, atafanya nini Mpole? Arejesha tena nyuma kwake Masota, ingiza ndani kule. Hey! Bado hajaondoka. George Amani wao anaingia, analazimisha lakini anaondoa. Wow! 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 Kwa mara ya kwanza hatimaye wanapata alama tatu vijana wa Dodoma Jiji.